001.
2001.
Bike niliamua kuita West Coast.
Mimi ndo kawaya wa hapa.
Hiyo design.
Ma lights zote nini, ukitaka kuwekewa lights za chaser.
Zote artistic mbaya sana. Namba ndio hiyo hapo.
Alele.
Logo ndio Ai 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 ai.
Muoneshe namba.
Shocks za TVS hukuwa soft vizuri.
Kwa soko
Kuja kila kitu. Leo tumefanya custom bikes mingi. Bike inakuja ikiwa full, msee anataka custom kama hii.
Kama hii.
Tunamfanyia hivyo.
Na kuwagongea bado inawagongea.
Na inawagongea.
Ah, unakudanganya huyu.
Anadanganya wapi?
Hiyo ndio inaenda.
Hiyo
Hii ndio inaenda mbio.
Tumefanya yeah, ipoa.
Donga, ni aje bro? Kwa salama?
Kwa salama.
Kabisa jo. Hii ni moment ingine pia hapa kidogo kidogo nataka tuchambue hii gari ya designer 001. Steve Arts mwenyewe sio?
Yeah.
Sasa wacha tuingie kwa gari yenyewe. Gari ndio hiyo. Wale wenye hawajaona gari ndio hiyo. Sasa Steve, hebu apeleke na rada. Hebu washie kila kitu, washie kila kitu, mataa nini? Hiyo design waone, gari ni Kingbird. Yeah. Hiyo design kabisa jo.
Naongea useme ni full light, hiyo ni dim.
Hii mataa bado ni hapa. Wewe ndio umeweka ama nani ndio amepiga zigizaga hizi sasa ya Steve?
Mataa tumebuy huko.
Aya, Steve, sasa wacha tuanzie tu hapa mbele. Tuanze na mataa. Mataa nani ndio amekupigia?
Mataa tuko na Deno hapa.
Deno ako wapi?
Ndio.
Ndio huyo. Huyo ndio chief engineer wa mataa.
Mimi ndo chief engineer wa mataa.
Na mbona hajaongea? Hebu kwanza mpe mic kwanza aongee sasa aseme kwa nini aliweka hiyo mataa. Shika tu hivyo na mkono, shika tu hivyo na mkono.
Na nimemwekeza mataa juu ni jamaa wangu. Nataka juu hii kazi yetu tunataka tukue Mba Boys, wanasema jiji ndio inapiga shughuli, lakini tunataka tuoneshe Nakuru si tumepiga hapo mapanga.
Mapanga.
Na ndo tumwekee hivi, huu ndo mwenye anatufanyia urembo hizi magari zote wameona hapo. Ndio tunawapigia mashughuli, malight manini, ukitaka kupenyia designer, na tuko na mwenye anafanya hata zile shughuli za kukata bike kuja kama hii kucustomize, lakini venye tu ako available kidogo. Lakini saa hii
Unavailable. Unavailable sio? Hiyo design.
hiyo design. Lakini sasa saa hii kwa mataa wakitaka wanakamtua hapa na kwa Steve Watt.
Wewe unaitwa nani?
Mimi najiita Deno ama wanajiita Wakadinari.
Wakadinali. Online watu wakufollow aje?
Mimi kwa lights wananifollow Deno Savage hapo kwa mnete, kwa TikTok.
Hiyo design. Hebu tuambie hita size yake, bei yake ni gani?
Hiyo design. Hii bei ya ita aka anakuja 28 tu peke yake, yako tu katatu kanakuja 28 hivyo tu iko.
28 peke yake. Alafu kuinstall ni nini service?
Sasa kuinstall service yake, so kuna determine na venye umekaa na stock yako, vitu zenye unataka umekaa nayo, nakwambia hivi nayo bei, tukifanya kazi nakwambia bei yako. Lakini most inakuja 4,000 ama 35 hapo inaingizia kazi.
Taone hapo. Na hapo ni hapo kwa Steve.
Hapa tu kwa Steve napigia tu hapa kwa shughuli hapa hapa.
Unapigia hapa. Wewe ndio kawaya wa hapa.
Mimi ndo kawaya wa hapa.
Hiyo design.
Ma lights zote nini, ukitaka kuwekewa lights za chaser nini.
Zote. Mtu akitaka kuconsult on lighting apige namba gani?
0711 33 57 58.
Hiyo design.
Anajiita Deno ama Dennis Oliech hapo. Hiyo ndo jina nakaa nao.
Kabisa. Cheki dashboard yenyewe.
Dashboard nao ni digital, umeona?
Dashboard wewe ndio umeweka?
Ndio hiyo dashboard.
Ai, wacha mzee, wacha mzee.
Angalia dashboard hiyo bike.
Hiyo design.
Hizo ni zetu zetu. Na indicator zake ndio hizo hapo sasa. Wakitaka indicator yake ndio hiyo hapo hivyo inakuchapia hivyo design kama hiyo.
Indicator ndio.
Bado zijafika huko. Yeah, ziko Nakuru tu.
Hii ingine pia inapiga hiyo design.
Ndio hiyo design yake hivyo.
Hiyo size yake hapo.
Yeah.
Nini ingine pia umewekea kwa hii bike?
Hii bike sasa tumekata hiyo taa nyuma, hiyo light za nyuma, black light.
Hiyo brake light ni yako bado.
Hiyo brake light ni yako, ni yangu tu bado. Ukikanyaga brakes unaona venye nakuchapia. Ni ile ya stima.
Hiyo design. Kiatu
Kiatu sasa bado unapata tu tunapiga tu hapa.
Timberland.
Timberland.
Hiyo design.
Soma rebo inajiita Steve Watt hapo.
Kuna hii kitu ya hapa nyuma nasikianga mnaitanga aje? Nani ndio ameweka hii?
Hapo tu unanipata tu nafanya hizo mashughuli.
Hiyo design. Na lebo ni hiyo, lebo kwanza tuoneshe bado ndio hiyo Steve Artistic mbaya sana.
Hiyo design.
Namba ndio hiyo hapo.
Alele.
Logo ndio Ai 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 ai.
Muoneshe namba.
My God.
Alele.
Na inaweza pigia KMHA.
Inaweza mpigia kila kitu. Kila kitu nawapigilia. Hujawaonesha engine, hujaonesha bike ni gani. Hujasoma bike ni gani ni King Bird hapo tu.
Naona inaitwa King Bird, ehe.
Bike ni King Bird.
Ehe.
Na wanasema Boxer ndo inaweza. Umeona King Bird bado inaweza?
Inaweza.
Inaweza.
So hii mlichukua engine mkaekea ama nini?
Engine si kuchukua, ilikuwa tu hivyo iko.
Na bado ile moja ya wasiwasi.
Hiyo design.
Ile moja ya wasiwasi hapo. Ile moja ya wasiwasi hapo. Bapo pia tunawafungia vibaya sana.
Ehe. Kabisa jo.
Watoto wakilala.
Pia designer sasa pia sasa tuelezee kwenye zake. So designer, theme ulitoa wapi hii bike?
Hivi mi kwa msee wa West Coast akina Tupac, Nicky Biggie, Eazy-E.
Ehe. Ehe.
Hao ndio sasa mafans wa mine.
Mafans wako. So pia ukaamua uipigie Eazy-E hapo kidogo kidogo ndo hiyo.
Bike niliamua kuita West Coast.
West Coast. Ehe. Logo ndo hiyo bado hapo Steve. Wewe umeipigia hiyo shughuli, hiyo design.
Zero sticker.
Zero sticker na ina shine. So nikuulize hiyo glossy touch naona hapo area. Hiyo ni nini? Watu wanajua wanaweza changanyikiwa sema ni sticker mzee.
Hiyo sasa ni clear coating.
Clear coating. Ndio inamaliza hivi.
Ndio inamalizia hivyo.
Hizi shocks ni zake ama hizi ni modified zinakaa za TVS?
Ni shocks za TVS.
Ehe.
Juu shocks za TVS hukuwa soft vizuri.
Kwa soft vizuri.
Acha ujinga na ndicho.
Hizo ndo we mwenyewe ndo uliamua sasa uweke hivi.
Mimi niliamua iko hivyo juu hii ni bike custom.
Sikusema. Nani alikukatia bike?
Msee wa mine mwenye alikata ametoka ameenda job ya nje kiasi, though atarudi kesho.
Kesho. Hiyo design.
Lakini ni hapa tu.
Ni wa hapa.
Ni wa hapa hii area. Anaitwa nani?
Anaitwa Jobu.
Jobu.
The Ghost Rider.
The Ghost Rider.
The Ghost Rider.
Hiyo design. So yeye ndo alikata.
Yeye ndo alikata kila kitu.
Kiti bado yeye ndo alimodify. They not like us. Hiyo mbaya sana. Hiyo design. Akakata kila kitu. Kiti pia yeye ndo alifanya modification ama ni wewe?
Yeye ndo alifanya.
Alifanya vitu zake zake. So mtu akitaka kukuja area anafanyiwa kila kitu hivyo hiyo design.
Nakuja kila kitu. Leo tumefanya custom bikes mingi. Bike inakuja ikiwa full, msee anataka custom kama hii.
Kama hii.
Namfanyia hivyo.
Na kuwagongea bado inawagongea.
Na inawagongea.
Hiyo design. Na ukaamua theme pia ya engine kila kitu ikuwe black.
Kila kitu ni black.
Ndio ikule na hiyo blue fulani hiyo, sio? Hiyo design. So wakitaka pia kama hiyo ya designer wanaweza fanyiwa.
Unafanyiwa tu, haina shida.
Ehe. Na mambo ni live.
Mambo ni live hapa.
Hiyo design.
Yeah. Pia hapa tulieni, tulieni, tulieni.
Asante bro. Endelea tu, utachuja hiyo noise eh.
Aya, pia hapa kama unapenda art tunakufunza. Juu niko na maboys wawili hapa na washaivia art. Kuna huyu msee anaitwa Jemo hapa na tuko na Telvin.
Telvin ashajibonga, huyu ndio kidogo alikuwa amejificha. Semaje bro?
Hayo halo.
Ehe.
Naitwa Jema.
Jemo.
Sasa mimi ndo student wa Steve Arts.
Ehe.
Sasa ndo napiga shughuli zangu tu hapa.
Kama hizo. So wewe ndio umepiga kama hiyo from
Kama hii.
Yeye ndo amechora hiyo.
scratch.
Sound hii ndio yangu.
Wewe ndio umechora hiyo. Ehe. Na pia ile.
Pia hii bado ni yangu.
So hiyo bike wewe ndio unafinya mpaka umalize.
Si ndio?
Ai. Na si umeiva mbio sana, uliingia hapa lini?
Ingia tu May.
Mei. Hii mwaka.
Si ndio?
Ai, wewe wacha bana.
Si ndio?
Umekuwa ukichora before ama sasa ndio umekuja hapo ukaanza from scratch?
Nilianzia tu hapa.
Ulianzia tu hapa. But umewahi chora kudraw ama kufanya nini vitu kama hizo? Lakini wewe ni sharp boy wa Nakuru.
Na pencil. Si ndio?
Sharp boy wa Rukuna. Hiyo design.
Vile inafaa, vile inafaa.
Ati umesema jina ni nani? Ai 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 ai.
Yeye ndo amechora hizo.
Na anapenda magalde mje bro. Unapenda tu manyang'anya.
Si ndio? Ai bado.
Bado hiyo design. Basi sasa lazima Steve akuwe ni mwalimu mnoma sana.
Sasa ndo shughuli. Si ndio?
Environment iko aje ya kusoma?
Namtambua. Environment iko fiti. Namtambua. Tunaenda tu fiti fiti.
Mnaenda fiti. So aspiration ni pia ukuwe designer mkubwa mnoma, si ndio?
Vile inafaa.
Na pia sasa ukishakuwa designer mkubwa usifungue karibu na mwalimu, uende mbali na huko kwenye hakuna, sio?
Si ndio?
Hiyo design, si ndio? Kabisa jo. Designer ndo huyo, designer 001. Na mambo iko namna hiyo, si ndio?
Exactly.
Kelvin ndio huyo hapo pia vile niliwaonyesha. Maliza maliza kabisa jo. Hiyo design mazee wazi. Halo halo, tuko na nani hapa?
Tuko na Joyce Wangari.
Mtoto ni mrembo huyu. Semaje? Kwaje lakini?
Wow. Niko fiti.
Hapo tuko wapi?
Hapa tuko Barnabas nyuma ya KQ. Yeah.
Hii ni hapo kunaitwa aje?
Hapa kunaitwa kwa Steve Art Garage.
Ehe. Garage.
Yeah.
Wanasema wewe ndio chairlady wa hii mtaa.
Yeah.
Ehe.
Hapa ndo place masenke zote huwa zinakamu.
Zenye zimeoga.
Zenye zinapimpiwa. Ukiziona huko zinatoka hapa.
Zinatoka hii mtaa.
Yeah. Zinatoka hii mtaa.
Na designer ni mmoja.
Designer ni moja tu, 001.
001. Wewe unapenda masenke?
Mbaya sana usikii.
Ubebangi tuna nduthi ya kawaida.
Ah, zi.
Lazima ikuwe imeoga.
Lazima ikuwe imeoga.
Iambatane na vile mali inakaa.
Ai, si ndio?
Hiyo design. Kabisa je, watu wakufollow wapi?
Ndio hivyo. Watu munifollow TikTok, najulikana kama Joyce Wangare. Facebook, Joyce Wangare. Yeah.
Hiyo design. Watu wakupate pale.
Yeah. Munipate pale. Pia makucha hivi tunaenda nalo.
Aya, wewe ndio uko na nail parlor.
Yeah, mimi ndo nafanya hiyo hapo hapo.
Iko wapi hiyo nail parlor yako?
Yeah.
Watu wa kuvisit wapi?
Munivisit hapa nyuma ya KQ. Yeah.
Wapeleke na rada magaldem wakae vizuri.
Niwapeleke na yeah.
Ndio. Hebu kwanza wape namba ya simu juu ya uradi.
Namba ya simu nicha niwapatie 0715 8811 88.
Yeah. Kabisa jo. Thanks mazee.
Yeah. Thank you.